Tunamshukuru Mungu kwamba ametupa neema nyingine tena. Nimekuwa nikiendelea na somo letu juu ya uchumi wa mbinguni, uchumi wa ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Nimekuambia kila eneo lazima liende kwa kanuni zake. Wengi wametafuta uchumi wa dunia hii kwa kutumia mbinu za dunia hii, matokeo yake wamekwama sana. Bwana asifiwe. Kama umekuwa unaelewa kinachoendelea napokuwa nakufundisha, nafikiri hata maombi yako yamebadilika. Badala ya kung'ang'ana na mtaji, ng'ang'ana na mkuu wa anga. Badala ya kung'ang'ana kubadilisha biashara, kuchukua huu mzigo kupeleka kule na kule, angalia nani mkuu wa hilo eneo. Kamata huyo mwenye nguvu, mshushe chini. Vitu vingi tunahangaika navyo vimeanzia rohoni. Watu wanapambana kwa mwili, anapambana elimu, amesoma hiki na hiki, anaviangalia vyeti vyake mpaka analia machozi, hajui nyuma kuna mamlaka gani, kuna falme gani zinamfuatilia, kuna nguvu gani. Akikaa amerudi ameomba, anaishia tu kuota ndoto, yuko kijijini, kuota ndoto anaingizwa kwenye shimo. Hawezi kuunganisha hiki na hiki vinakwenda kwendaje. Akikalkulate makalkulation anaona ni kama haviendani. Sasa nataka nikwambie, humu duniani kuna falme mbili. Upo ufalme wa shetani, upo ufalme wa Mungu. Mtu ukiokoka umehama kutoka kwenye ufalme wa giza, ufalme wa shetani, umeingia kwenye ufalme wa Mungu. Tunapozungumza mambo ya ufalme ni mamlaka, ni kitu kinachokutawala. Upende usipende, kitakuelekeza huko. Kwa hiyo haya tunayoyafanya duniani, ujue iko nguvu nyuma yako. Bwana asifiwe. Kama utumii nguvu za giza, unatumia nguvu za Mungu. Ukiona wote wanaopenya, la sivyo utakuwa mtu wa kawaida kawaida tu. Kuna yani ule ukawaida kwamba hauko juu sana wala hauko chini sana. Lakini ukitaka utoke kwenye ukawaida, uende mahali ambapo utasimama kwenye kile ambacho Mungu amekuwekea duniani, lazima ujue hizi kanuni mbili. Ndio maana wengine wakienda wakiona vitu haviendi, wanaenda kuboost kwenye ufalme wa giza, ndipo unakuta mtu anachanua. Na upande wa Mungu napo hutakiwi kwenda kienyeji kienyeji. Mungu anasema mtaniona mtakaponitafuta kwa moyo wote. Uvuguvugu hakuna. Na amesema wazi, tuchagua uwe baridi au uwe moto, lakini ukiwa vuguvugu utatapikwa. Kanisa ambalo Mungu analihitaji sasa sio la mchezo, maana kuzimu imetapika maroho yake yote. Ndio maana tunaviona vituko vya ajabu ambavyo hata kusikia tulikuwa hatuvisikii, sasa hivi vinaonekana wazi wazi. Sasa ni wakati wa kanisa kujua ya kwamba sisi tuna nini, nguvu zetu zinatoka wapi, asili ya nguvu zetu ni wapi. Ndio maana nikajikita kuelezea kwanza juu ya ufalme wa Mungu ukoje na ufalme wa shetani ukoje. Jana tuliona wajibu wetu. Kwanza tuliona wajibu wetu ni tuutafute ufalme, badala ya kung'ang'ana na vinavyoendelea hii duniani, kutafuta nyazifa, kutafuta madaraka, nionekane kwa watu mimi ni nani, kutafuta unang'ang'ana. Sawa, soma sana, uwe na elimu ya kutosha, fanya vyovyote vile, lakini jua kuna ufalme. Bwana asifiwe. Tukasema ufalme unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanauteka. Ndio maana Yesu akawaambia, msikurupuke kwenda huko duniani, lazima mpokee nguvu. Subirini mpaka mtakapopokea nguvu. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo hivi vitu ndivyo vya muhimu sana sana. Nguvu zako za kiroho ziko wapi? Unang'ang'ana, unaenda huku na unakuta mtu nguvu za maombi hana. Mtumishi, siku hizi siombi, yaani ninalala mpaka saa 12, nguvu zote za maombi zimeisha. Unajua, unapokiongelea hicho, unaongelea uchumi wako, unaongelea biashara yako, unaongelea kazini kwako. Huo unaunganisha vitu vya rohoni na vitu ambavyo vinaendelea kwenye shughuli zako za kila siku. Itakusaidia kuwa makini sana. Bwana asifiwe. Kwamba uwe makini sana kwamba ninapodhoofika kiroho ndio uchumi wangu unadhoofika, ndio biashara yangu inadhoofika, ndio kazini mambo hayataenda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana tujue kuunganisha ulimwengu wa roho na mambo yetu, activities za kila siku za hapa duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa leo nilitaka nikwambie ufalme wa Mungu dhidi ya ufalme wa Shetani. Tunaingiaje kwenye ufalme wa Mungu na ufalme wa Mungu ukoje? Bwana asifiwe. Maana kuna watu wanaogopa sana ufalme wa giza, lakini hawajui wana kitu gani. Mambo ya Nyakati wa pili, Nyakati wa pili. Tujue, ujijue una kitu gani. Tunapozungumza ufalme wa Mungu, ujijue unapookoka umeingia kwenye kambi gani. Bwana asifiwe. Na uishi kwa namna gani? Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 20. Mtu anapomwendea Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na huwapa thawabu wamtafutao. Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 20 mstari wa 3 mpaka wa 7. Wakati mfalme Yehoshafati ameshambuliwa, na sisi katika maisha yetu ya kila siku mara nyingi tunakutana na changamoto nyingi sana. Mambo mengi yanatukuta. Unapokutana na hizo changamoto lazima urudi kwamba hivi mimi niko kwenye ufalme gani? Anasema, tuanzie mstari wa 2. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari, ndio Engedi. Yehoshafati akaogopa. Haleluya. Mwambie mwenzako, unapoogopa unafanya nini? Vinapotokea vitu vya kutisha, lazima vitokee, lazima vije. Kuna mambo ya kuhofu, ya hofu dunia hii, ya kukatisha tamaa. Yanaweza kaja kwa njia ya ugonjwa, kwenye eneo la uchumi. Wengine wako shuleni, anasikia wasiwasi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Haleluya. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yanapokuja mambo ya kutisha, yanapokuja mambo ya kuogopesha, Mungu alinionyesha huu mwaka jinsi unavyotisha, huu mwaka jinsi ulivyo na vita ambayo sio ya kawaida. Ile hofu ilinisababisha kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Wengine hofu ikiwajia, huzuni ikiwajia, hata maombi yanakata, hata kanisani haji tena. Wanafunzi wa Yesu huzuni ilipokuja waliongeza usingizi wa kilala. Wengine mambo yanapo, changamoto zinapozidi, ndipo anasema sasa Mungu huyu mbona kadiri ninavyoendelea kumtafuta ndivyo naona mambo yanazidi kuharibika. Na kusema wenzako, tukiona mambo yanazidi kuharibika tuna change gear, Tunasema sasa kama nilizoea kufunga siku 3 ninapiga 7. Ukiona mambo yanazidi kuwa mabaya unasema najua naye muamini. Haleluya. Najua naye muamini yupo na huwapa thawabu wamtafutao. Mtu ambaye ana uhakika na Mungu aliye naye, vitu vinavyozidi kuharibika ndipo anasogea zaidi karibu sana na Mungu. Badala ya kumkimbia Mungu, tumkimbilie Mungu. Tupo katika nyakati za hatari sana. Kadiri mwisho wa dunia unavyokaribia ndivyo vitu vya ajabu vinavyoibuka katika ulimwengu tulio nao. Sasa Yehoshafati aligundua siri. Akasema Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu, nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, haya ndiyo mambo ya kuongea mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Haya ndiyo mambo ya kuongea mbele za Mungu. Hebu yasikie. Nataka umjue Mungu uliye naye yukoje. Kuna wakati tunamkuza sana shetani, tunamtukuza sana shetani. Ndio, yani yule unayemtukuza sana au unamtafakari sana, huyo ndiye atakaye kumiliki. Sikia mambo ya kuomba unapokuwa katika maombi. Akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si ndio wewe uliye Mungu mbinguni? Haleluya. Yaani kuna wakati unamwambia hivi, wewe Mungu si ndio unatawala dunia nzima? Hivi wewe, hata ukiwa pale ofisini unasema hivi wewe Mungu. Anza kumtafakari Mungu badala ya kumtafakari shetani. Anasema tena, si ni wewe utawalaye falme zote za mataifa? Akaona kuna majeshi yanakuja, kuna falme mbalimbali zinatawala. Akasema hivi, licha ya kwamba wapo wababe, wapo wakorofi, wapo watu wa kila aina, lakini pamoja na hayo yote, lakini si yupo Mungu. Kuna jitu korofi litakujia, liangalie usoni, kweli linatisha. Liangalie useme hivi, Mungu si uliliumba hata hili jitu? Kama ni bosi mkorofi, mwambie Mungu, hivi si ni wewe ulimuumba huyu? Yaani umtafakari Mungu nyuma ya lile tatizo unaloliona mbele yako. Anasema na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Haleluya. Nikifikaga hapa mimi siogopi mtu yeyote, hata uwe nani, ili mradi ninajua ninachokifanya ni cha Mungu aliye hai. Ili mradi ninajua ninachokisema nimekisikia kutoka kwa Baba aliye mbinguni. Nani atasimama? Ndio maana Joshua akaambiwa, Joshua unanisikia? Hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Bwana asifiwe. Ni kweli hakuna mtu aliyeweza kusimama. Cha kwanza kalikuta liukuta limesimama, limeganda tu pale linamwangalia. Usifikiri Mungu akikwambia basi na vitu vinaelewa. Ni lazima uvieleweshe kwa imani. Uimani ni uhakika wa kile ambacho Mungu alikwambia. Joshua aliambiwa hakuna kitu kitakachoweza kusimama mbele yako. Ndivyo ilivyo wewe ambaye umebeba kusudi la Mungu, hakuna mtu wa kukuzuia. Nasema hakuna mtu ya kukuzuia, ni uoga wako tu. Hakuna mtu wa kukuzuia. Bwana asifiwe. Hakuna kona ambayo utashindwa kupenya, hakuna jambo ambalo utashindwa kulifanya. Unaye Mungu mkuu sana. Bwana asifiwe. Ombeni wala msikate tamaa. Wengi wamekata tamaa wenyewe tu. Mimi nakwambia hata kama unaona kama vile huna chochote cha mwelekeo, ili mradi uko upande wa Mungu, hicho ndicho uhakikisho. Bwana asifiwe. Akamuuliza tena, si ni wewe e Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahim rafiki yako hata milele? Nao walikaa humo Wamekujengea patakatifu pa jina lako humu, wakisema yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Bwana asifiwe. Hapo hajaelezea chochote juu ya maadui zake, anampamba kwanza Mungu wake. Kabla hujakemea, kabla hujatamka chochote dhidi ya nguvu za giza, kabla hujaanza kumtafakari Mungu, kumbuka shuhuda alizokufanyia. Najua tangu utoto mpaka hapo ulipo kuna mambo mengi ambayo Mungu ameyafanya. Hilo lililokuja mbele yako na kuambia nalo litashughulikiwa kama hayo mengine. Kilichomsaidia Daudi kumpiga Goliath ni shuhuda zake za nyuma. Usisahau mambo Mungu aliyowahi kukufanyia. Usisahau vitu ambavyo Mungu amewahi kukutendea. Kumbuka hiyo miujiza. Anza kujikumbusha kwamba Mungu yule aliyenifanyia jambo hili na hili, leo ningekuwa nimekufa, leo nisingekuwepo kabisa duniani. Nakumbuka Mungu aliwahi nifanyia jambo hili. Nakumbuka Mungu aliwahi nifanyia jambo hili. Mungu wewe uliyetenda hayo yote, hata leo naamini upo. Hata leo naamini utanivusha. Hata leo naamini nitatoka katika hili jambo. Bwana asifiwe. Hayo ndio maombi yenye nguvu. Kwanza umjue Mungu uliye naye yukoje. Bwana asifiwe. Tukiangalia tena Yohana 14:30, nataka kukuonyesha kwamba naye shetani anatawala dunia hii. Naye shetani yuko anatawala. Maana ukimuignore shetani utachanganyikiwa. Jua kwamba yupo. Na jana nilisema akisikia unachokifanya ni cha ufalme wa Mungu anachanganyikiwa. Walipokuwa wakimuona Yesu anapita wanasema umekuja kutuangamiza. Mimi nikwambie, utakapoingia ofisi yoyote wanajua. Utakapoingia mtaa wowote wana taarifa. Yale maombi unayoyafanya usiku usifikiri ni mchezo. Kuna watu wanaelewa katika ulimwengu wa roho ya kwamba kuna mtu wa staili ya tofauti yuko hapa mtaani. Kuna mtu asiyeelewa. We nenda, usijitangaze hata kwamba umeokoka. Lianzishe tu la kisirisiri. Wenye tunguli zao wataanza kuangalia kwa jicho la tofauti. Wanaotegemea nguvu za giza wataanza kuwa na mashaka na wewe. Yohana 14:30. Yohana 14:30, neno linasema, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Yesu mwenyewe anamuita mkuu wa ulimwengu huu. Ndio maana nikwambia system za dunia hii, mipangilio ya dunia hii, shetani yuko nyuma yake. Hata system za dini tulizonazo, haijalishi zina majina makubwa kiasi gani, shetani yuko nyuma ya system za dini zote. Na mara nyingi unakuta dini zinasababisha kuzuia makusudi la Mungu. Alizikuta zipo na zilimdhibiti kweli. Waliompiga Yesu ni waliokuwa na dini. Yesu hakuleta dini. Yesu hajaleta dini. Hakuna dini inayoweza kutamba ya kwamba yenyewe ndio imembeba Yesu. Nasema Yesu alileta ufalme mwingine. Bwana asifiwe. Alisema nimeleta ufalme wa Mungu hapa duniani. Nasema hakuna dini ya kiroho, ila kuna mtu wa kiroho ambaye ameupokea ufalme wa Mungu ndani yake na umewekwa ili upeleke ufalme wa Mungu popote pale. Unapokuwa ofisini, unapokuwa kazini, unapokuwa eneo lolote lile, ujue kitu kimoja: nimekuja hapa ili Mungu atawale. Niko hapa kanisani leo ili Mungu atawale hapa Kaloleni. Ninahubiri mahali hapa ili Mungu atawale.
Nimeingia kwenye praise and worship ili Mungu atawale hapa ndani. Bwana asifiwe. Ukikutana na shetani kwenye praise and worship, usije ukasema he, hata kanisani. Mimi nikwambie ni kikundi kama kikundi kingine. Ukiingia mdhihirishe Mungu pale. Bwana asifiwe. Shetani anaweza akatokea kona yoyote, hata kwenye madhabahu unaweza ukakutana naye. Ukimkuta mwambie mimi nimekuja kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kama wewe umekuja na nguvu za giza, lakini mimi nimekuja kumdhihirisha Mungu. Haleluya! Mimi nakwambia usichanganyikiwe na misalaba. Unaweza ukakutana na shetani kona yoyote ile, lakini utakapofika ukigundua ya kwamba no, kumbuka vita vyetu si juu ya damu na nyama. Shetani anaweza akampitia yeyote, na unaweza ukamkuta hata nyumbani kwako, kona yoyote. Ukigundua tu kwamba huyu anatumikia ufalme mwingine, shughulika naye. Bwana asifiwe. Usijiulize ulize maswali. Shetani anaweza kumvamia yeyote, awe na kola awe hana kola, awe na digrii zake awe hana digrii, popote pale unaweza ukamkuta shetani. Ukimkuta mwambie mimi ni wa ufalme ule. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Labda hauelewi tuliingiaje kwenye huu ufalme. Waefeso mlango wa pili. Waefeso mlango wa pili. Haleluya. Waefeso mlango wa pili. Ninapozungumzia habari za ufalme, siipambi dini yoyote, wala simpambi mtu yoyote. Nachoangalia ni unamwakilisha nani. Bwana asifiwe. Nikiingia ofisini nasema huyu anamwakilisha nani. Popote ninapokwenda unachokitamka unamwakilisha nani. Waefeso 2 tuanzie mstari wa kwanza. Anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Kawaida ya ulimwengu huu. Ulimwengu na kawaida yake, una namna yake. Anasema unapofuata kawaida yake, wewe umeshajiingiza kwenye ufalme wa shetani. Anasema na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. Uwezo wa nini? Ndio maana tunaposema napiga mkuu wa anga, ujue unashughulika na mtu gani. Ni mtu anaye control system zote za kila siku, mambo yote. Ndio maana tunaposema amka asubuhi usemeshe siku yako, ni kwamba unavuruga mifumo ya dunia hii, unavuruga mikakati ambayo imewekwa. System za dunia hii zimewekwa kukuzuia usifanikiwe katika Mungu. Kwa hiyo ni lazima na wewe uingize system ya ufalme wa Mungu. Ombi kubwa ambalo tunataka kuliomba, mapenzi ya Mungu yatimizwe duniani kama mbinguni. Bwana asifiwe. Mkuu wa dunia hii ni shetani, anajitahidi kuvuruga vitu vyako kabla, lakini asante Yesu kwa sababu ufalme tulioupokea hautikiswi na mtu. Ufalme tulioupokea haupingwi na yeyote. Ufalme tulio nao hauzuiliki. Haleluya. Roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Bwana asifiwe.
Wala si kwa matendo mtu awaye yote asije akasifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende na hayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilitaka tu kukuonyesha tunapozungumza juu ya ufalme wa Mungu ni zaidi ya dini yako, ni zaidi ya elimu yako, ni zaidi ya chochote kile. Inahusu wewe kumwakilisha Mungu katika maisha haya tuliyonayo. Sasa mimi sijui unamwakilisha Mungu eneo gani. Popote ulipo, ukikutana na shetani ni halali yako, maana tayari una mamlaka katika ulimwengu wa roho. Hebu tusimame. Tutakwenda kuvuruga chochote cha shetani kinachoinuka kwenye eneo lolote ulilowekwa na Mungu. Sasa wewe sijui utashambulia eneo gani, lakini tunachojua mkono wako, tunaye Mungu mwenye nguvu. Sijui unayeshindana naye ni nani, sijui upo kwenye section gani, lakini yeyote anayekuzuia kufanya kusudi la Mungu kwenye maisha yako, tumia uwezo ulio nao. Muulize Mungu, si ni wewe uliyeniita? Hii biashara si ni wewe uliyenipa? Hii kazi ninayofanya si ni wewe uliyenipa? Hawa watoto nilio nao si ni wewe uliyenipa? Anza kumhoji Mungu kama Yehoshafati alivyokuwa na mhoji. Anaangalia uwezo wa Mungu tuliye nayo. Hallelujah. Jesus.
Wewe ndiwe unayetuwezesha
Jesus. Mtafakari huyo Mungu uliye naye
hata sasa umetusaidia,
mpaka hapo ulipofikia, ni Mungu aliyekusaidia. Oh,
mkono wako umetushikilia, wewe ndiwe
ni mkono wa Mungu. Nani anakutisha? Wewe ndiwe. Yes.
Unayetuwezesha
Sio elimu ulio nayo.
sasa.
Telebe.
hata sasa umetusaidia,
Kelemendorobos.
Mkono wako
Hallelujah.
mkono wako
Ni mkono wa Mungu. Oh, kelebe.
umetushikilia,
wewe ndiwe,
wewe ndiwe
Yesu.
ndiwe
unayetuwezesha
hata sasa.
Nelabariondoropos.
hata sasa umetusaidia,
Oh,
Ni mkono wako.
tenemendorobos.
mkono wako umetushikilia,
Come on, come on. Wewe ndiwe
wewe ndiwe unayetuwezesha
Patene.
hata sasa.
hata sasa umetusaidia,
Ni mkono wako.
mkono wako umetushikilia,
Hey, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu,
nguvu, Baba wa milele,
Baba wa milele,
Sasa
Hata sasa umetusaidia,
amen. Ni mkono wako.
mkono wako umetushikilia,
Yeah. Oh, wewe ndiwe.
wewe ndiwe unayetuwezesha.
Ah, sasa
Hata sasa umetusaidia,
ni mkono wako,
mkono wako umetushikilia,
mkono wako Mungu, mkono wako Yesu, wewe ndiwe.
Telebes. Telebes.
wewe ndiwe unayetuwezesha.
Telebes. Elebelebelebe.
Ah,
Hata sasa umetusaidia,
ni mkono wako,
mkono wako umetushikilia,
oh.
Kelebelebe.
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele,
Mungu mwenye nguvu. Karabatara. Nguvu za Mungu zipite. Nguvu za Mungu zipite.
hakuna
hakuna
Telewe.
Mungu kama wewe.
Twende mbele za Bwana. Kila kinachozuia neema ulio nayo, kila kinachozuia kusudi la Mungu kwenye maisha yako, kila kinachozuia, kila kinachozuia, kila kinachozuia donomokotete. Nasema nenda ukijua unamtumikia nani. Nenda ukijua kuna nguvu gani ndani yako. Nenda ukijua nani uliyemwamini. Kabiliana na hilo tatizo. Nasema kama ni shida kwenye ndoa, kama ni ofisini kwako, kama ni kwenye biashara, kama ni kwenye uchumi, tumia mamlaka, tumia mamlaka. Pangua huyo mkuu wa giza. Nasema usimwangalie mwanadamu. Kuna wakuu katika ulimwengu wa roho, kuna wakuu wa anga. Napiga leo, napiga leo chochote cha kipepo kinachotesa ndoa yangu, kinachotesa biashara yangu, kilichokamata uchumi, likamasa lopota. Napiga leo, napiga leo. Nipo kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nipo mapenzi ya Mungu yatimizwe. Nipo watu wamjue Mungu wangu. Nipo, siwakilishi dini, siwakilishi mtu. Nasema siwakilishi ukoo, nawakilisha ufalme, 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 ufalme. Laosa lapakata. Napiga leo chochote cha adui kinachozuia kusudi la Mungu, chochote cha adui kinachozuia mapenzi ya Mungu, napiga. Haijalishi uko ofisi gani, haijalishi una madaraka gani, napiga leo, napiga leo, napiga leo. Likamasa lopota rosia denemekita, moto pite, moto pite, lipua, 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 nokorobosa lobatata. Jua upo kwa ajili ya ufalme gani. Nasema haujaja kwa ajili ya ukoo wako, haujaja kwa ajili ya dini yako, haupo kwa ajili ya mtu fulani, ni kwa ajili ya ufalme, ni kwa ajili ya ufalme, ili Mungu atukuzwe kupitia watoto wako, ili Mungu atukuzwe kupitia karama yako, ili Mungu atukuzwe kupitia huduma yako, ili Mungu atukuzwe kupitia elimu yako. Robosa rapata, piga hayo mapepo, piga hizo nguvu za giza, piga hizo falme, lipua hayo mamlaka, wakuu wa anga, na wapiga leo, na wapiga leo, na wapiga leo. Mizimu waka moto, waka moto, waka moto, nalipua roho za mizimu, nguvu za ukoo, napiga leo, napiga leo. Likamasa zoproposa roposa zekepela, kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo huduma, nguvu za Mungu zipite. Sijui ni huduma gani, nachojua ni ufalme, nachojua ni ufalme.
Napiga leo chochote kinachoinuka, chochote kilichosimama kuzuia hilo kusudi la Mungu. Lipua, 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 lipua ufalme ropokosakata. Mkiona pepo anaondoka, ufalme umekuja. Ukiona milango inafunguka, ufalme umekuja. Rikamasa zopoto, nipo kwa ajili ya ufalme, sipo kwa ajili ya dini, nipo kwa ajili ya ufalme, sipo kwa ajili ya elimu yangu. Nasema ni ufalme. Likamasa, Mungu amenipa kusudi, Mungu amenipa kusudi nilitimize. Hakuna wa kunizuia, hakuna wa kunizuia. Nenda, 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 piga, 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 piga hizo Yeriko, angusha chochote kinachoinuka, lipua moto upite. Hiyo ndio kazi ya kanisa, hiyo ndio kazi ya kanisa. Ufalme wa Mungu uonekane, ufalme wa Mungu uonekane kwenye huo mtaa, ufalme wa Mungu uonekane. Rivas zopota donomose lokoposa, hakuna wa kunizuia, hakuna wa